Tunaanza na mtasari wa habari. Leo ni siku ambayo vijana wa kanisa FPCT Kwagunda wanaadhimisha wiki la vijana hapa kanisani.
Vijana parishi Kwagunda walikuwa na injili ya siku 3 kwa gereza.
Na huduma ya ushuhudiaji wa nyumba na kwa nyumba inayosimamiwa na idara ya Injili na Mission yazidi kumpa sifa na utukufu Mungu kwa wakazi wa Kwagunda. Habari kamili. Leo Jumapili ni siku ya pekee hapa kanisani, kwani vijana wetu wa FPCT Kwagunda chini ya uongozi wa Matayo Yona umekuwa na wiki la vijana ambalo leo ndio imefikia kilele chao cha wiki lao, ambalo pamoja na mambo mengine mengi walioyaandaa, lakini muda mchache ujao watakuwa na kapu la upendo kwa ajili ya mchungaji wao Felix Kiswaga. Mtangazaji wetu Martha Yona atatujuza zaidi.
Asante. Wiki hii vijana wa hapa kanisani wamekuwa na wiki la vijana ambapo walisimamia huduma zote ikiwa ni pamoja na kuongoza ibada na kuhubiri neno la Mungu. Lakini leo ndio imefikia tamati ya wiki lao. Imekuwa Jumapili ya shamra shamra kubwa, kwani vijana wameandaa mambo mengi mazuri. Kila kijana ninayekutana naye naona sura yake imejaa tabasamu kubwa. Lakini yote kwa yote, vijana wameanza kumbariki mchungaji wao Felix Kiswaga kwa kapu la upendo. Ninaye Matayo Yona, mwenyekiti wa vijana hapa kanisani. Matayo Yona, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli wiki ya siku ya leo kuna shamra shamra, vijana wengi wameonyesha tabasamu kwa kuwa leo ni wiki lao. Tuna sherehe kubwa ya kumtumikia mtumishi mchungaji Felix Kiswaga hapa. Kwa hiyo leo ni wiki nzuri na siku nzuri ya baraka sana. Ndugu mtangazaji, ni hayo machache ambayo yanafanyika hapa katika kanisa la FPCT hapa Kwagunda.
Nikiripoti kutoka kanisa la FPCT, ni mimi ripoti wako Martha Yona.
Asante sana Martha Yona, Mungu akubariki. Hivi karibuni vijana parishi Kwagunda walikuwa na siku 3 za injili ya nyumba kwa nyumba pamoja na mkesha. Tukio hilo lilisheheni baraka tena miujiza lililofanyika katika kijiji cha gereza ng'ambo ya mto. Mwandishi wetu Angel Paul akiwa huko gereza ana
Kweli siku chache zilizopita hapa gereza, vijana parishi ya Kwagunda walikuwa na siku tatu za Injili, ikiwa ni maana kwamba waliwasili hapa gereza siku ya Ijumaa, ambapo usiku huo walifanya mkutano wa Injili ya nje, ambapo vijana hao walimwona Mungu akitenda miujiza kupitia mtumishi wake. Na Jumamosi asubuhi vijana hao askari wa Yesu walifanya ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba iliyowasisimua wakazi wa gereza. Na usiku huo pia walikuwa na injili ya nje ambayo ilifanyika eneo la mashine jirani na kibao cha shule, ikinogeshwa na kwaya Ebeneza kutoka Kwagunda pamoja na kwaya Elshadai kutoka Mkwakwani. Na hatimaye siku ya Jumapili asubuhi vijana parishi Kwagunda walihitimisha siku yao ya tatu, wakafanya ibada ya pamoja katika kanisa la FPCT Gereza wakishirikiana na waumini wa kanisa hilo. Nimedokezwa na mmoja wa vijana toka parishi Kwagunda, kuna ahadi ambayo alimwahidi mchungaji wao Fedson Kiswaga ambayo ilimwacha mdomo wazi. Tafadhali jitambulishe jina lako kisha eleze watu waliokuwa kanisa la FPCT Kwagunda muda huu ni yapi yaliyojiri kwenye kampeni yenu hapa gereza, ikiwa ni pamoja na ahadi mlioahidi mchungaji wenu.
Asante. Jina langu naitwa Elina. Ni kweli ndugu mtangazaji, kwa kweli tumekuwa na kampeni ya takribani siku 3 ya kumtangaza Yesu wetu hapa gereza. Ilikuwa ni injili ya baraka sana, kwani watu kadhaa walimpa Yesu maisha yao. Pia sisi vijana tulifanya maombezi kwa wagonjwa na wale walionewa na kuteswa na nguvu za giza, na Bwana Yesu akawafungua na kuwaweka huru. Kuhusu ahadi tuliyomwahidi mchungaji ni kwamba sisi vijana toka parishi hii pendwa ya Kwagunda tulivyofika gereza tuliliona kanisa la mchungaji Fedson Kiswaga ni dogo kiasi. Tukafanya upelelezi na kugundua mchungaji ana mpango wa kujenga kanisa kubwa zaidi. Tukamwahidi atakapoanza ujenzi, sisi vijana wa parishi tutajitolea kufyatua tofali zote za kujengea kanisa hili la FPCT gereza.
Bariki sana vijana toka parishi ya Kwagunda. Nikiripoti kutoka gereza ni mimi ripota wako Angel Paul.
Asante sana Angel Paul, na Mungu akubariki.
Amina.
Huduma ya ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba inayosimamiwa na idara ya Injili na Mission imezidi kumpa sifa na utukufu Mungu kwa ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba pamoja na kufanya maombezi kwa wagonjwa huko mitaani. Mwandishi wetu Mathayo mwana wa Sebia atatujuza zaidi.
Mtangazaji kwa nyumba, kwa kweli tulimuona Mungu akiwaponya watu, lakini watu kadhaa walimpa Yesu maisha. Ilikuwa ni siku ya baraka sana, siku nzuri kwa mji ule wa gereza. Asante ndugu mtangazaji, nikiripoti kutoka hapa Kwagunda TV, mimi ni Mathayo wa Sebia TV.
Asante sana Mathayo mwana wa Sebia, na Mungu akubariki. Na huu ndio mwisho wa habari kutoka Kwagunda TV. Ulikuwa nami Mkuu Justin nikiwa na nani?
Dada Elna.
Tunasema Mungu awabariki sana.
Awabariki.